Mint, unajua ma DJ hukatiwa.
Ma DJ wakati wangu.
Ma DJ hukatiwa.
I don't think so.
Unaimagine anaona watu wangapi? Anaona watu wangapi akiwa hapo juu on stage?
Oh wait, what are you, oh, ma DJ ukatiwa. Okay, yeah.
Umesikia?
Sijui niko mbaya.
Yo, ladies and gentlemen, this is the new episode on the RCM podcast, Grit on Grit. I'll be your host of the day, Haiman Munjura Mokipenda, MC Gen Z, the kiss to the ladies. This is how we're gonna start it.
Oh please, it's your girl Minty, but feel free to call me the coolest chick on the block.
On the block, na tuko hapa ndani ya RCM podcast.
Podcast.
Yes, sir, talking about entertainment, fashion, Culture.
Vibes, culture.
Kwanza ukiongelea culture, niliambiwa kuna culture ya K na culture ya C.
Culture yake ni mtoto wa Cardi B. Culture ya C ni hiyo yenye unajua ya kawaida.
For real.
Tuendelee.
Tuko ndani na leo a super guest, veteran DJ all the way from the 254, ladies and gentlemen. Let me introduce DJ Vans.
Ndio. Tunafaa kuwa na hiyo
Nataka hizo madrum rolls,
Nataka
eh.
madrum rolls zinafaa
hizo
Huku ni
kuwa
hey,
usijali.
zinagonga.
lazima zicheze hapo, piu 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 piu, lazima zikuwe
Next time.
Eh, inafaa yani nikiona hii nini nasikia
ziko hapo mbaya. Yo yo
Ah, ndio hiyo.
bas afai.
yo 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 yo,
Sasa unaona mazee jo,
Ah, yeah.
ingine ingine.
unaona wewe ni producer ama ndo director?
Ah, sawa sawa.
Ni producer ama ni director?
Huyu ni super director.
Super director.
Sasa wewe unanajua, lazima unanibonyezea ni pale.
Super director. Ai.
Uko poa bro?
Babangu.
Poa madam.
Niko fiti.
Yes.
Wazi.
Sasa we mi nimekuja hapa hivi RCM, yani hakuna hata chai, hakuna hata maji.
Umefika.
Ona na sweat, yani kwani nyinyi
Chai ni after, chai ni after. Chai ni after.
Mimi
wasee
Chai.
sijaiona guest anafika anaanza
mnakuja
Anaanza kuuliza, unaanza
kutuchomea.
hakuna, yani
kuuliza ati
And before
hakuna
chai.
the show started he did not complain.
He was not
hakuna
We ni
complaining.
kitu,
mtiaji.
He was just seated.
Eh.
Mambo ya DJ.
eh?
Naona watu wa tutam.
Unajua DJ wanaweza kupewa complimentary.
Kwani sisi yani hapa ni wapi?
Sasa
Hakuna hata maji ya kukunywa, hakuna eh.
basi iko pale kwa nini kwa unajua ma DJ wamezoea complimentary, so they think kila mahali wakienda lazima wapewe.
Ay, by the way, unajua kwa club the most famous person anakuwa ni DJ.
Kwa club, hapa ni kwa? So ni mfamous.
Aje.
The most famous person anakuwa ni DJ. Sababu mziki ikizima tu hivi, kila mtu anaanza tete. Ushasikia? We DJ, we.
Ah, ni ukweli. Ah, hiyo ni ukweli, ni ukweli.
The most famous person.
I swear to God ni ukweli.
Eh, hakuna exactly.
Na blame yote inaendeaga DJ. So resident ama resident sana sana.
DJ. Eh, kwanza nasikia wewe unasema ji ma DJ wanakatiwa, si ma DJ.
Adiona kati wa Vans, hayo unajua.
Hakuna ma DJ.
Ah, uko na miaka experience.
Sisi siombe sisi ni mastar.
Ehe.
By the way umesema ukikaa tu pale, dem anakuwa amekumaka.
Eh.
Huko wamekumark.
Eh, amekumaka. Unasikia na kama anasema DJ, naweza pata ka request. Eh, unaweza nichezea, lakini anaanza anakuambia by the way, I've seen you Instagram nini, alafu unasikia amekudm. Hujamaliza show, anakuambia by the way nimekurequest check, anakuambia after this.
So tuseme
Oh, so hiyo time yenye anapigishwa story ndio wanafanya vituko huko juu.
hapo ndo wanafanyaga vituko hivyo.
Now I know.
Yes.
Hapo ndo wanafanyaga vituko.
So sisi ndio master.
Now I know.
Bila sisi hakuna entertainment.
Tuko na celeb on set.
Ni kweli, I think so. Yeah.
Exactly.
Thank you for coming.
Exactly. Thanks you guys by the way, having me around.
Yeah. Hata ni maajabu amekaa mji, we kumpata ni tight mzee.
Nimeshukuru sana. Kutupata iko rahisi.
He's a busy man.
DJ unajua, ebu angalia, ebu tupe a little background about your DJ nini.
Tunakuwa mahali left right center. Nisema career wise. It's been a while.
Yeah, career wise.
Oh, but sisi si mimi si Gen Z.
We si Gen Z bana.
Hakuna mtu aliassume we ni Gen Z.
Unajua
Unasikia kuna watu wanasema si oh, sisi tuko ile side ingine.
We ni millennial.
Unaona?
alianza ku DJ mwaka gani?
Sisi ni wale.
Mimi nitakuwa amezaliwa, I can bet it.
So I think ilikuwa ni no, mimi sijaanza mbali. It was in 2013.
Oh, alikuwa amezaliwa.
Just about 2013 kidogo.
Alikuwa amezaliwa.
Si by the mimi sikuenda academy.
Okay.
Nilikuwa ile like I had a friend who alikuwa already a DJ. So alikuwa ananiambia like by the time alikuwa anaenda, the interest that I had in music, hiyo time tuko na ma production. Unajua after you done with school, kama wewe ni teen unajaribu left right, unaangalia wapi naweza work before maybe you join campo na the rest.
Yeah.
So some of us we tuli try football, haiku work out. Tukajaribu mziki, haiku work out. Then sasa niko na like the interest that I have in music na pia na DJing, so both zina relate.
Yeah.
Combine, yeah.
So I had a friend ambaye alikuwa hiyo time nilikuwa nampelekea ngoma yangu enda anacheza.
Oh, unampea anacheza.
So nikaona like kwanza venye anapata hiyo saa anapata zile tip. Watu wanakuja wanampatia kaso. Naona pia madem. Sasa hapo nikasema kumbe hapa ndo kuna form.
Yaani madem lazima mkwe.
Sana sana kwa madem.
Hapa kuna form, unaona? Nikasema pia mimi naweza taka niko hivi. Unaona hii journey nyingine inatake a while. Niko Process.
Oh, nataka,
So hapo hivyo ndo akaanza kunitrain pole pole. So ilikuwa tukienda naye gig before aanze set yake, I play for a bit, unaona.
You play for a bit.
Maybe around anaweza niambia fika by 4, then 4 to 6 ama 7 ni mimi niko hapo hivyo kwa set ananifundisha, and then after that ana pick.
Okay.
So that's how it all started. And then clubs, tukakuwa tao, kuna club iko inaitwa Club Rumors way back.
Minty.
Kuna Tribeca, watu wengi hawajui way back, unaona.
Unajua Tribeca?
Nyinyi ni team Quiver, nyinyi ni team.
Ah, mi nilikuwa bado nakuja hizo Waves, Zodiac.
I know.
Yes, yeah, exactly.
Nilikuwa napiga hizo sherehe bado.
Nadhani. Yes, exactly. Kumbe huyu pia yuko.
Ali vile lili.
Munju jampea memo. Mimi ni wa non-alcoholic drinks.
Oh, aka nika special. Nika special kaka.
Hata mimi sikunywi.
Actually akunywi.
Hata mi siendangi club. That's the difference.
Mimi mambo yako tunajua sawa? Tunajua yake.
Oh, sasa ile ni huyu ni ule baby girl treatment. Oh, anataka ile nipeleke sijui date fulani, waende zile maboti zile zinaitwaje zile kanu pale Uhuru Park, anakaa na baby
Na huyo ya kuna episode nilimletea Sharp Boy.
At Uhuru Park, not Uhuru Park,
wake.
Where?
guys. Dubs.
Unajua ukitaka kwenda Dubs lazima pia uko ushaienda.
Anatuwekea levels.
Ay, ni shy.
Okay.
Ujai? Oh, no wonder.
Nilienda.
Hey, Dubai ama Eldoret.
Uko na show yangu ya Dubai.
Yes.
Please. Anyway.
Eldoret ilikuwa kina Sharp Boy.
Achana na huyo ana story mingi. So your friend got you into DJing basically, but you also had the interest in
Yes. I had the
Interest and the
it.
interest,
passion, yeah.
Yeah. So you're 2013.
the interest niko na. Yes.
Can you remember your first gig, paid gig?
The first paid gig ilikuwa kitambo, I think walinilipa jiso mbili, 200.
200.
Yes.
200 like so mbili.
Ilikuwa 200, alafu ilikuwa ni gig ya Kikamba. Kuna club ilikuwa inaitwa Kitindo. But
Hey.
Damn.
along Mombasa Road. That's how crazy it is. Ilikuwa club inaitwa Kitindo along Mombasa Road. So walikuwa wanakuwa na band first, ilikuwa ni DJ and then there's a band.
Ah.
So by the time kuna break like to 30 minutes, so unacheza.
Okay.
So jua hawakuwa na budget ya DJ mkubwa, wakafeel like, we tunaweza pata tu DJ wa kushikilia. So unajua ile kushikilia.
Wakushikilia
And then ule boy wangu akaniambia, by the way, nimetoa gig fulani lakini wanasema tu unacheza for like 10 minutes, 20, unaona? Ile time kuna ka break.
So gig ya Kikamba unacheza wimbo za Kikamba ama unafanya nini?
No, unacheza tu, unacheza mostly ilikuwa bongo.
Obongo.
Okay.
Ilikuwa bongo localish, sababu unaona Wakamba pia rada yao si fresh sana na mnaelewa.
Yeah.
Wa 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 wa.
Si nachomea Wakamba. Lakini uja Mkamba akipita tu Mlolongo anapotea.
Hiyo mimi sijaongea
True.
Mkamba anakaa Mlolongo akienda Kitengela huku hivyo ndo wako.
juu unajua kuna vumbi. Unajua ala relate kwa nini?
Nani ana relate?
So Wakamba tu waogage, hakuna maji.
Minty uko
Wako na maji?
We, Wakamba siku hizi wameoga.
sure? Wameoga.
Wanaoga kweli, hawana maji.
Ojo
Wakamba siku hizi wako on.
Wakamba wanakuwa na maji.
Wakamba.
Ambare is Kamba.
Yeah.
Ambare is Kamba.
Yeah.
Ah, mimi nimeuliza, unaona Wakamba waogage hakuna maji. Ni venye wako wengi wao wanakuwa light skin sana sana madem. Sasa
Sasa kama angekuwa anaoga si angekuwa mweusi.
Siwa
wana take advantage. Hawana maji.
Oh.
Ukambani kuna maji?
Wanataka soja wameiva already sasa hahitaji kuoga.
But where, oh please, why are we assuming Wakamba wote wanaishi Ukambani?
Wewe ulikuwa unaishi wapi?
Kuna Mkamba anapitaga Mlolongo?
Mimi Nairobi.
Mlolongo.
Hakuna Mkamba anapita Mlolongo.
Kwani mimi ni Mkamba?
Alikuwa anaishi Mlolongo.
What?
Man, Mlolongo kuna vumbi mzee. Wa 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 wa.
Hakuna Mkamba anapitaga Mlolongo.
Alafu unalipa wanchwani.
Akienda mbali sana ako Paipu. Wewe niambie Mkamba akienda mbali sana anakaa Paipu.
Ni kweli wengi wao wamejaa pipe.
Paipu juu anajua kufika nini?
Na pipeline.
Ukifika Machakos anatumia 150.
So they are typically lazy, ama?
Okay, we are sorry.
Yaani mi na msee na mtaenda Ronga nalipa more kushinda mtaenda Machakos.
Okay, but you know, at a 200 at that time, you can't, yeah, you can't
2013. 2013 mint 200.
equate, excuse me, you can't equate it to 200 ya sahi. So 200 hiyo time ni kama thao sahi.
Wapi?
Aitao.
Ama punch.
Mint kweli wewe kaka kasichana ka.
Okay.
Ah, but number two, maybe inaweza kuwa sababu if it's fair tukirelate maybe na fare hiyo time tunalipa around 10 bob.
Ah ah. Hapana, wacha mimi relate na mkate.
You see? You see?
2013 mkate ilikuwa chwani.
Mkate 13.
Guys, me, I don't know.
Mkate mzima.
Ah,
No, haiwezi kweli kwa 13. If now it's around 60, is it 60?
65.
So haiwezi kuwa ilikuwa chwani. Maybe it was like 30 bob.
Nimestaki kusema branding. Kuna nini?
Ah, we labda huko labda kunachukua hizi mareject kwa kampu.
Quarter. Kuna quarter. Hapana.
Wewe nakushuku.
Ah. Unajua Munju ameteseka sana hii life.
Kwa nini?
We understand. So we can't relate.
Sikia sasa.
We are sorry.
Unaona quarter? Sasa ni ya nini?
Mkate quarter. Kwani how do you buy mkate quarter?
Quarter mint ya nini?
Quarter ni oh, sorry guys,
Quarter or half.
Yeah.
you know.
Bana, mnaniambia nini?
Ilikuwa 45 shillings.
What are you telling me?
Na wewe umesema 50. So tunataka tu
So you're still not right.
Zinacheza hapo? Zinacheza tu hapo. Juu quarter ilikuwa gawanchwani.
Wanchwani, quarter ya.
Eh, quarter.
Hajanilipa ni hiyo, hapana, hiyo. Quarter ilikuwa gawanchwani. So hiyo 200 ilikuwa mbaya.
Yes. Oh no, but for me, nilikwambia that was my first paying gig. So nilikuwa
Okay.
Yeah. Yeah, it was something.
excited, unaona, uko like finally alafu ni mimi, unajua mimi I'm the main man.
Nimepewa kitu. Oh yeah.
Unaona hiyo, so ilikuwa nice, nikaenda nikapiga show.
Mm.
But pia kulikuwa na hizo tip, unapata mtu anakupatia mbao 50 bob, unaona?
Kweli.
Anakuambia nichezie Kativoi, nichezie Maima.
Nilikuwa hata nishaipewa tip ya mbao.
So unajua Maima?
Mm. Okay.
Anajua Maima. Anakuambia nichezee Kativoi Maima. So that's how it all began. Na tukaenda.
So how did you step out of that? Like, how did you now start getting more gigs?
Okay. So what happened is like, unajua, unasema you need to network.
Mm.
In life basically it's about networking, and you try and meet watu wako na the same goals and the same ambition.
Yeah, networking.
So after that, now nikaanza kukua, nikasema like wacha nitoke that setup.
Yeah.
And then I joined, kulikuwa na unit inaitwa MOB.
Okay.
Now MOB, they had different clubs within town. Walikuwa wanacheza hiyo time ilikuwa inaitwa Galileo Lounge was in Westlands.
Mm-hmm.
Galileo.
Yeah, they had a club within, is it hapa Tom Mboya, not Tom Mboya, Dedan Kimathi, around hapo. Ilikuwa inaitwa, what was the name?
Which one?
But ilikuwa tu around hapo hiyo nini. Kuna there was I think it was Betty's.
Betty zile.
Yeah, hapo hivyo Kimathi. Hiyo kwa hiyo junction.
Naiona Betty's.
They had that club, then walikuwa na club ingine gani?
Ni kitambo.
Kulikuwa na ingine inaitwa Size. So by the time walikuwa nafanya rotation, nikajoin that unit.
Mm.
So ni kwetu kama ni, wanasema ni kama intern.
Mm.
But mostly kama intern.
Oh, kama intern.
So wakienda gigs walikuwa wanakutuma hizo places. So what I usually used to do ni naenda na open up for the main act.
Okay.
Then that's how after that there kuna club manager alini spot.
Mm.
Akaona like, hey, by the way, hey, hawa watu wanakulipaje? Akaniambia hao, nikamwambia the rates. Akaniambia okay. So mbona unaweza kuwa basi resident DJ for us instead ya wewe unakuja tu una open up and then
Okay. Mm.
Naenda.
so that's how nika strike deal, nikaanza kuwa kama resident DJ.
Okay, that's nice. So are you still currently DJing?
So okay, yes, currently basi haikuwa ni full time.
Mm.
What happened, I took a break. I started doing production, that is music. That's how I met a few people kwa game.
Mm.
Yeah.
Nikaanza kufanya production, music, nikaanza kufanya, kuna inaitwa executive producing.
Mm.
When I say executive producing, it's whereby unaweza pata una spot talent. So unaweza sema like, oh, Munjurea ni mpoa, maybe dancehall.
Hapo ndo linipata.
Nimeangalia the package, naona, oh, huyu anaweza kuwa height, anaweza kuwa everything.
Mm.
So what I usually do, namchukua, nampeleka studio.
Mm-hmm.
Then na fund everything. I fund the production, even the video, and the whole marketing. So that, yeah.
I think unaweza umpea wasanii wawili watatu ndio aone kile tunaongelelea.
Unaona? So that's how you do. Unaenda unafanya the whole production, unaenda from music producing, the audio, the videos, and mpaka the marketing.
Audio, video. Yeah.
So after that, maybe alafu mkishafanya marketing, if the artist ameanza maybe kupata bit of limelight, unampeleka kwa record label.
Okay.
So there's a record label. So record label ni kitambo, naweza patia good example was around Calif Records, Homeboys, and then tulikuwa na Ogopa DJs.
Mm-hmm. Mm.
So maybe ukipata kama label, unaenda kuuza, niko na product.
Mm-hmm.
Yeah.
Unamwambia, "Hey guys, niko na hii product.
Mm.
Huyo ndio artist wangu, amefanya this and this. So mnaonaje? Can you guys sign him?"
Mm.
So wakiona like, ah, akona content ina make sense, then wanaamua kumsign. So wakisign, mi nakuwa na percentage. Yeah, 'cause yes, so that is yes.
Oh, yeah, because I was about to ask you, like, you're investing so much money, how do you get it back?
So mi nakuwa na percentage, nasema like maybe nitakuwa nachukua 30% of the whole thing.
Okay.
I mean, inategemea maybe 20% depending na input.
Mm.
Yeah.
Mm.
So after that, now the label takes over. And wanaanza kufanya the production, wana whatever I used to do, now
Mm.
Now they do it now.
inakuwa on them.
They do it.
So mi kenye nangoja ni royalties, my 20% investment na ingoja hivyo, inakuwa ni lifetime.
Yeah.
Kama maybe watamsign for 10 years, maybe say 5, 10, but mostly inakuwa around 5 to 7 years.
Oh, nice. Mm.
So after that, mi nitakuwa nachukua my 20% of the royalties. That's how it works.
Do you have any success stories from people you?
Now, tumetry kuwork na few artists. One ilikuwa ni Timmy.
Mm. Oh, yeah, okay.
Tumework na Naiboy.
Mm.
Lately tuliwork na KRG pia few, but now KRG tuko nafanya all that. KRG alikuwa, yes, what we only did ni Kutry kumpush kwa the na maybe the medias and all that.
Okay.
So hao ni wale few artists tumework now.
That's so cool.
Yes.
Oje ndo alikuwa ananipostia ngoma zangu za ulicheka juzi hapa Mint. Oje alikuwa anacheka akiona ati naimba.
So tulimeet na huyu kitambo. By the time alikuwa wapi? Nilimeet, how did I meet, bro?
10 over 10.
Alikuwa 10 over 10.
10 over 10.
Okay.
So when hiyo time tumetoa ikikuwa big, nikaona like, oh, huyu hype man.
Akaspot.
Huyu anaweza fanya something. That's your time. Then nikacall studio, a friend of mine alikuwa na studio South B, nikamwambia, whether kuna boy fulani, hebu try kummonitor, anakuwaga 10 over 10. Yuko is a dancer, hype man ni MC, so hiyo package yote noise maker.
Nice maker, you know. Yeah.
So our idea was that akuje na theme song ya 10 over 10. That ilikuwa idea ya kutry kucatch the whole thing, kwambia like tuweza record a theme song for 10 over 10 and then waifanye na Willis.
Oh, okay. Yeah.
So that was our whole concept.
Oh.
So nikatry ndo nikatafuta huyu, tukalink up, hakuifanya hiyo ngoma.
Okay.
Wallahi sikuifanya.
But I remember that idea was like just do a theme song for the 10 over 10. That time 10 over 10 ilikuwa big.
It was so big like wow.
Ilikuwa so big but hawakuwa na, so nikasema ka tuweza pata nini, tuweza pata theme song. To me idea yangu ilikuwa mi kama wanasema Kang'ethe businessman, niko like hiyo airplay yote nitakuwa napatia hiyo royalties. If it's Citizen, you know all that unacheki hiyo naangalia close to 5 million people, niko like tuka tuweza fanya theme song na wanakuwa na push pale 10 over 10, zile maskiza tune hizo ma airplay zote zitakuwa zetu.
Oh, yeah, you'd already, yeah.
Kwanza unajua
But yeye kuona
Wewe
kutoka.
no, kujua huwezi mwambia that
uliangusha do.
Kuna propaganda mob.
business side.
Yeah.
Huwezi mwambia the other business side of it.
Eh?
Anaona like, nyi kwani mna pesa ngapi? So usually hizo zinakuwaga
Yeah.
Jota pengine hiyo siku hata ningeenda nifanye free.
chini.
Alafu kumbe yeye anaingiza but kulikuwa na lot, kulikuwa na lot. Si unaona hata ndio tukatoa zile t-shirt za kwanza za 10 over 10. Si ndio tulitoa?
Yeah, 10 over 10, yes. So the idea,
Sasa vile nilitoa ikakuwa, hey, umevaa hii t-shirt.
yeah.
Sasa nikaambiwa nisitoe, niache kuivaa. Ati sasa ndio watengeneze yao.
So the idea inakuwaga hivyo.
Damn.
So
Na imagine wametengeneza after wameitengeneza last year, ndio nimeona sasa ni shout out lakini.
yes. So imekuwa journey. So that's how it went. Then after that ndo baadaye sasa nikaanza kurudi tena kwa DJing a bit. Plus pia tumefanya management. The time we used to work with DJ Lighter close to 6-7 years.
DJ Lighter.
Tukimanage.
Ulisikiza mix za Lighter, Mint?
So tumekuwa na DJ Lighter. Unajua DJ Lighter?
DJ Lighter, DJ Lighter,
I've heard him, yeah.
Hot Grabber.
Autograph.
Oh, yes, I know, I know, I know,
Unajua DJ Lighter?
Oh.
I know, I know, I know.
Director yetu unajua DJ Lighter?
Mkisema hot grab, I can relate.
Unajua?
Hot Grabber,
Ah, huyu lazima
Yeah.
yes.
Okay.
director lazima huyu anajua huyu.
So you are managing him.
Yes, I've worked with DJ Lighter for a while. Your time we used to work and close to 7 years.
For so long.
Kwani how old are you? Because I'm hearing 7, 13.
No, si nimekwambia mimi I'm not a Gen Z.
I told you you're not ready.
Wait, I have a question.
Yes.
So when you were starting out as a DJ, like how old were you roughly?
Mi nimemaliza shule 2011.
Okay, so you were fairly young.
Yes.
What did your family, parents think
2011.
My family, okay.
about you wanting to be a DJ?
No, the story about the kwanza ilikuwa funny. What happened? By the way, ningefaa kwa kwanza karao.
Oh Lord.
Yeah.
Mimi ningefaa kuwa ka AP.
Na kushukugi na.
So dad I'll see it, alikuja na, I would say dad, I'll say uncle, alikuja na calling letter. My dad alikuwa based one of the politicians, nani, Mike Sonko. No, my dad uncle.
Yeah, uncle.
So ile time akamu approach akamwambia, "Hey, Mwesh, sasa si unakuwaje?"
Niko na kijana hapa
Akamwambia, "Ah, si au pewa hizo slot." Basically what usually happens, kila politician hupewa slot within constituency yako. Kama kuna call up ya maybe niseme military hizo, kama kuna industry hizo area, HR anampatiaga positions kadhaa. So akamwambia, "Ah, niko na nini moja hapa, wewe unaweza kujisort." So they brought that to me. Akaniambia, "Hey, calling letter yako ndio hii. Mi siendi recruitment, mi naenda training
when direct.
Oh, you're going straight.
direct."
Oh.
Yes, exactly. Yeah, hakuna, mi niko kama ni Embakasi naenda Embakasi direct. So mi no, hakuna no, si
So wewe hupimwi urefu? Say how they measure height.
Hao ni wenyewe hawana
nimekwambia no.
Damn, that's so unfair.
connection.
No, sit no whatever wanapatiana hivyo, wanapatia hizo slots. So kama unaweza chagua uone like, ah, huyu ndo ana suit hizo position.
Oh, okay, I get it.
Usually inakuwa hivyo. So mi ndio huyo wakaleta. So mi nikaangalia nikamwambia, niaje? Hiyo siku mi kesho yake nikatoka nikaenda Homeboys Academy ya DJ. Pia mi nikakuja na inaitokaje ya nini ya college?
Agreement to contract.
Sio agreement. No, ile inaitokaje ya nini ya iko na course and all that.
Oh, hizi Faffles.
No book, no, the booklet benogali, the booklet.
Faffles. Kama zile ziko kwa mlango.
Yeah, hiyo ina show fee structure, courses and all that.
Shule, fee structure. Raffle ama
Inaitwaga not the
Or the pamphlets.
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 Eh, ilikuwa nataka kusema pamphlets.
The pamphlets, yes, but kuna jina inaitwa, but anyway we'll do with pamphlet for now.
The what?
So nikachukua hiyo the flyer, nikaenda home, nikamwambia, nyinyi mmeniletea hii, it's okay, but
Mimi
Mi
pia mimi
nataka
niwaletea hii.
nimeleta hii.
pia leta hii.
So this is what I want you guys. Na hiyo time ilikuwa around 40 Gs. Nikamwambia, instead mi sitaki story mingi. You guys, if you can just do this for me, nita appreciate. Wakasema kwanza leo kama utaenda this, usiai kuja kwa hii nyumba.
Oh, really?
Yes, ilikuwa wakaniambia, "Kama huwezi hii, then typical."
Ah. Typical African parents.
So nikaona, nikadhani jokes.
Shit.
Hiyo day ikafika, nikamwambia, I had my uncle, nikamwambia simpatie basi one of the uncles because yeye yuko older than me, anahitaji job kunishinda. Mpatieni. Mi lifestyle yangu ni totally a different path. Wakakataa. Nikadhani jokes, nikaambia wewe kama utaka kwa hii nyumba utoke. So ikabidi nikatoka, nikaenda kwa brother yangu alikuwa anaishi Embakasi. Nikaanza kuishi na brother yangu. And up to date mimi sijarudi home.
Oh, no.
Yani up to date hiyo story.
So you don't talk to your...
No, I do. Yes, but sasa exactly.
You do, but you don't go home.
Yeah, imekuwa hivyo tu yani.
Eh, juu
Hustling here and there.
But
Unaweza pitia, but sasa ile fiti tangu hiyo day sijarudi home. Ama DJ, hawataki DJ.
eh. Hawataki DJ.
till now.
I don't know, maybe kama imechange, but you know the Gen X na boomers perception yao, they preferred the white collar.
Yeah.
So hawezi understand mtu anatoka, mtu anakaa home, wanajua kutoka home ni 9 rudi 5.
Always understand, true. Kurudi 5.
Ni 9 to 5.
Ulipwe mwisho wa mwezi.
Exactly. Huyu ndo mtaenda kazi.
Damn.
Yako.
So wanajua kama usweat ufanye job. Tuko na maboys wale masharp boys unawajua. Mtu anakaa tu kwa nyumba like ana trade, anafanya forex and all that.
Eh.
Like people are making it. So yeah, oh, kumbe unajua Rocky?
Yeah, big up to my boy Rocky. Pale Eldoret. Hello, Rocky.
Rocky tulikuwa na yeye hapa last time.
Yeah.
Mlikuwa na Rocky last time.
Sharp
Na
Yeah, man.
boy.
kwanza kuna story nyingine nilisikia na Munjure.
Eh.
Gani hiyo?
Wacha tu. Nasikia wanaekelea ma hostess huko sijui wapi, ni aje huko.
Ah, ni wasichana wa Rocky hii Eldoret hii. Rocky uko Eldoret, tutakujia huko tuone hao hostess vile mnawafanyia.
Na si hata wewe unapatananga nao hostess.
Nani mimi?
Yeah.
Sasa lakini unajua sasa sisi hao ndo wanatutaka. Si hatuwataki.
You don't chase.
Ah, don't sisi
You attract.
Unajua ma DJ wauingizwa kwa nini? Wauingizwa hivi na hostesses.
Unaona yani VVIP do re mi
Eh? Yaani
For real, DJs, they
Celeste. Yes.
wanaingizwa, yes.
do that for DJs.
Yes, Celeste tunaingia, everything stops. The music and all that wanakuwekea ile exactly.
With the placards, the DJ of the day.
Yani unajua like ni mimi nimefika.
Eh.
The party na start. Yani before that kila kitu ilikuwa tu like haieleweki.
What's the craziest thing that has ever happened to you, Uki DJ?
But kuna dem alikuja akaniambia hajavaa ngodha. Azina hajavaa yako hivyo. Alafu akataka kuniambia kama naweza confirm.
Yo, did you?
Eh, eh.
Oh, that's a yes.
No, I was
Sasa yes.
That's a yes.
curious. I was curious. So unajua
So you did it.
Oh, amini uko hey. Uko hey.
I was curious, niko like sure.
So ulifanya hivi.
Lakini nilikuja hapo jina kwa na joto.
Hey.
Sasa nikasikia joto tayari juu pia alikuwa amedance.
Ngoja, ngoja. Wait.
Alikuwa amedance huko iko warm. So
Hizo deck ni zako?
Dex inakuaga tu.
Next la kuaga tu.
Lakini sasa ni
Because you know you can't just be touching, touching people like this and then you continue DJing.
no but no, unajua kuna kitu inaitwaga yellow pages.
You know, means what happens in a club?
Kuna kitu inaitwaga yellow page, you una make sure your finger do the working.
Yeah.
So mikono unajua. Sasa mimi nilikuwa nikarusha
Akashika hey, yeah.
Vidole kwa wingi.
alafu ananiambia after this ni yangu.
Hey.
And did you go with her? Why am I even asking the obvious? You can just see his face.
Obvious. Kama amejileta, kama alijileta kwa mnyama hivi naka.
Hey, I mean, congratulations. Hey.
But a lot of things happens kwa DJ booth.
But wanasema ni life ni short. Na life haina script. As long as unakuwa tu careful.
Yeah.
Unakuwa observant. The rest unaacha tu play out venye iko.
Are you married?
No, I'm not married. I don't want to get married, by the way.
For real?
Marriage is marriage.
I've never had a millennial say that.
I see, you know we do. Oh. Do people still get married?
Yes, they do.
They don't.
Why?
I mean, I want to get married.
Why? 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 Why are people married?
Utembee hapo na nini ya utembee hapo na nguo ya white on the eye.
No, mine is different.
Why are people?
I prefer the traditional wedding.
Okay.
Yeah, and maybe a court one.
Just that.
Why?
Plus, very minimal people.
But
Okay.
Na iende 2 hours tops.
Ai, kweli iko na hii marriage yako iko na macondition mingi aje.
So no, the question is, we ni the old school conservative type of woman ama wewe ni the modern?
Yes, I think I'm in the middle. There's some things I agree with.
Because nowadays a lot of ladies wako na hii notion, can men handle the modern woman? And I've never understood the version of a modern woman. Ni gani?
I think most people's version of a modern woman is someone who ati bwana yako I expect like you do all the cooking, cleaning, sijui nini nini, umpe freedom.
Ufanye hii, ufanye hii, cleaning.
You know, that's what babes want.
Okay.
Like, if I want to go to the club with my girls, you let me go to the club with my girls.
Yes.
Vitu kama hizo, like usinikazie.
But hiyo si ni nini tu, ni understanding, kuunderstandiana.
But no, okay. No, what's the limit ukisema freedom?
Kwa
To you, ni inafaa kuwa freedom na hii inafaa kuwa like now, this is controlling. Because lazima pia kuwe na the line ama between.
Yeah, actually kuna freedom na control.
Okay, you know, I can't speak because that's like those babes who believe in I'm a modern woman, I want a modern marriage and whatever. Of course, freedom, limit your freedom, itakuwa different to every person.
Okay.
But me personally, I believe in understanding each other. You understand?
Yes.
Like, there's a way your husband will say, hey, babe, like, I don't think you should be coming home at 3 a.m.
Understanding each other. Yeah.
in the morning. At now I'm opening the door for you. Nini, nini. So you guys can agree. Okay, fine. Of course, I personally, if I was to get married, I am not the kind of person to always be outside because now my focus will be shifted to my family, basically. But there are people who want to continue with the single lifestyle while married.
Okay.
Yeah.
But no, okay, fine. I do agree with your sentiments and that makes sense. But now again, when you say that we want a modern woman, mbona ikifika kwa bills mtu asemi ati huyu ni modern woman? Mna draw the line when it comes to bills, but the rest now mnataka mwanaume kuwe, I want you to provide, the head of the house and all that.
Wengine sasa afanye hivi for you.
Sasa mkisema modern woman, lakini hapa kwa bills, hapa kwa bills.
Afu akiambiwa bill strategy.
I mean, guys, you know,
No, will you prefer 50-50?
Ama utakuuliza anafaa kufanya 50-50.
Will you prefer 50-50?
I don't think, no, not necessarily 50-50, but I think it also depends on the level that you and your partner are in.
Yes.
Because me personally, I don't have a problem with chipping in when it comes to bills or whatever. But it also depends. You can't be earning like way more than me and I'm earning significantly less than you and we do 50-50, you understand? I will chip in to the best of my ability and my earning. So I have no problem with chipping in personally. I've even had, acha tu niwache. Nilikwanga msichana.
Yes, umeona alikuwa in love.
Kana aka huyu ni lover
Mi nakwanga love, bado niko in love.
Alikuwa la
girl, ni ka lover girl aka.
I'm still in love.
Aka ni ka lover girl hatari
Mi napenda
ye ni ule
sana.
mapenzi sana.
anapelekea di maua, anaenda kumwambush kwa ofisi.
Unasema maua. Ai, ai, ai.
Anaenda kwa
Let's not even talk about that.
Uliletewa nini? Tupe, hebu nipe, sijaisikia hiyo.
There's this guy, let me tell you, this guy.
Okay, yes, some juice.
Yes, sasa.
Okay, yes.
Wacha nijiseme kidogo, this guy I used to like we were talking.
Okay.
And mimi, shida yangu ni I fall in love like too fast. So tumeanza kuongea like a week. Hey, already I'm in love. I've cut off anyone else I was talking to.
Hey.
And then his birthday was coming up. Yo, and that time I had a good job. I was getting significantly a good amount of money. So birthday, I'm getting creative. Oh, when we talked, he said he likes cars. So nimeenda nimebuy lamp ya gari.
Okay.
Oh, he said he likes sijui nini. I bought like stuff for almost like 10 G's. And I sent them to the house. Trust you me, he didn't even open the gifts that day. He opened the following day. I was just like, oh, thank you, but this is too much.
Oh. Alisema hivyo.
So okay, you brought the gifts.
Nikiishia hapo.
Plus you or minus you, or you sent the gift.
I sent them via rider.
Okay.
Yeah.
Sunge crash tu. Pia saa ingine kupop in pia ni sawa.
Sami pia sikwangi hivyo.
Ako anajua, walikuwa talking stage.
Ah, alikuwa tu.
Bado ako anajua, naweza enda huko pate pia.
But sasa anafaa one the polygamist.
Yeah.
But this is a watch.
Huja watch.
No.
Okay, sawa, ukiwatch.
Polygamist iko poa. As a man mimi, but then mi husema inafaa kwa 5 plus women.
What?
5 plus.
Yes, to me, mi ukweli, by the way, mi ukiniambia timu moja haiwezi.
Jonas alikuwa na wangapi? Ni 5.
Why?
Jonas alikuwa na bibi yake.
Yes.
Why?
Huyo msichana mwingine tu.
Kwanza inafaa kuwa moja, inafaa kuwa na age mates minus 5 hivyo hivyo.
Alikuwa ni watano? 5.
Wait, wait, wait.
Alikuwa na 5.
Yeah, 5. Alikuwa na 5.
Age mate?
Alikuwa na 5 women.
Age mate?
Yes.
Plus 5, plus 5, minus 5,
Inakuwa minus plus 5, plus 5 minus 5, alafu minus, alafu and then kitu kama ni 10 depending na age yako.
and then the two extra.
Hebu rudia hiyo, sijaelewa.
Unafaa kuwa na wanawake kama watano.
Unafaa kuona wanawake kama watano.
Yes, five, eh.
Ehe.
Moja mnakuwa age mate, huo ni one.
One. Age mate.
Moja ni plus 5, moja ni minus 5.
Ehe.
Alafu mwingine ni 5 10.
Director, hii ndio caption, hiyo ndio caption.
Yes.
Tafadhali dunga hiyo.
Unafaa kuwa na five women.
Wait.
Ndunge hiyo, ndunge hiyo.
Unafaa kuwa na five women. Ai, ukweli, by the way.
Yes.
It's easy.
How do you manage to be with five women?
It's easy.
So let me understand.
Okay, even okay.
You won't marry them. You're just you guys.
Yeah, yes,
You're just. Are you dating or you're just vibing?
you see, okay, inakuwa
What's the dynamic?
No.
like inategemea ni hao deal yao ni gani. Mi najua hapa tuko tu zone.
Eh.
Unajua zone?
Deal yako legali. Wewe uko hapa kwa purpose gani?
So the fact so mimi nikijua unajua kupika, hey, kazi yako ni food.
What?
Then kuna yule ako kwa fashion.
Yes.
Yeah, wanaja ku nice fit. Then kuna ule nenda naye out, lady, kutoka naye.
Wa kutoka nje. Wa kutoka naye kutembea naye.
And then kuna ule anapenda fun, unamweka juu ya Audi, juu ya gari, Benzo ka tunaenda, anatoka eh. Not everyone can do.
Okay, then you can't afford to be broke.
No, yeah, exactly.
Eh, you can't.
But
Jonas will not.
You have to be filthy rich.
Yeah, he was so rich huyo jamaa.
how can you be no, not even not being filthy rich.
No.
Unafaa kuwa generous.
Unajua kupanga, eh.
Na
Kupanga.
Yeah, okay, yeah, generosity.
unafaa kuwa generous na pia unajua ku supply seeds.
So you believe men are polygamists?
Unajua ku supply seeds.
Lazima supply seeds.
Will you take care of all those?
Eh.
Unafaa kuwa generous. Generous nikisema ni generous with money, with you, unaelewa. Unafaa kuwa feelings, generous nazo.
Feelings, seeds, seeding, kupanda mbegu in each and every.
I swear, men.
Pia unakuwa generous na mbegu.
It's not a bad thing.
Will you take care of the kids?
Ah, your kids, yes. Your kids, yes.
Mbona your kids.
My kids, yes.
So five women, if each give you two, you have 20 kids.
Yes, exactly. Kwanza ni blessings, wanasema tujaze dunia.
Hiyo ni blessing.
Wewe mbona hutaki kujaza dunia?
Hautaisota.
Hataki kujaza dunia.
Hautawaisota hata. Eh, hutaki kujaza dunia.
Anyway, guys, I think I'm in the wrong place. Because clearly, Munju na wewe, you guys, mnaelewana sana vizuri.
Yako ni ngapi? Yako ni maximum kids.
Maximum what? Kids, two.
You see the modern woman again.
The one modern woman.
And I also prefer to be the only woman in my man's life.
No, you are being stingy and selfish with your womb.
Yes.
Why?
Why should I give you multiple and you have like four women, four more women?
You are selfish. You are selfish. You are selfish.
Oh my God, you're greedy.
No. An average woman anafaa kukuzaa watoto 15.
No, that's not being greedy.
Says who?
An average woman anafaa kuzaa watoto 15.
I swear you're crazy.
Yes. That is a span unazaa after, oh, nini, a year and a half.
A year and a half.
Yes, so 9 after, so 9 umebakisha miezi ngapi ingine unazaa? Then unazaa.
Tumebakisha miezi ngapi ingine?
Yes. Unafaa kulea watoto for 30 years. Unafaa being a woman for 30 years.
For 30 years.
Yes, 15.
Unaanza lini haya?
15 kids.
Unaanza kuzaa lini? Acha.
Unazaa si 18 ndio wanasema 18. 18 pa.
Once 18 ya kwanza.
Hivyo.
Ah, mimi nitako karibu hapo.
19 and a half.
Eh, hey.
21.
Ah, we hapa wewe.
Yes.
Hey, sasa kabla afike 25.
Exactly, nimekwambia.
Guys, I think I'm just going to assume you guys are speaking for the sake of speaking because y'all don't make sense.
No, it does.
How makes sense? Munju, you,
A
Hujaona mtu
wait, wait.
woman anafaa
amezaa watoto hivi?
Let me ask Munju because you, I cannot, I do not know your financial capability.
kuzaa watoto 15.
Munju, you, do you think you can sustain five women? Pay rent, pay bills, take them on vacations.
Ah, kuna wenye watajilipia.
Exactly, you see, that's the point.
Because right now. But sasa nikiweza shika ule zile nini, zile pesa za forex.
Ugh, bruh.
Eh?
Ukieza.
Eh.
Mnaekelea, nyi mnaekelea hizo vitu.
Naekelea. Nikiona hiyo do, nikiona do naekelea.
Hapana.
Nikiona hiyo do naekelea.
I'll be honest, hizi vitu unaweza operate vizuri. Ukipata, okay, if you come across a woman ako 5 years plus, si ndio?
But unaweza pia.
Kenye unapeleka kwake unasambaza tu umeme. Una make sure transformer iko tu kwa mlango.
Now I understand. Sasa kuja niulize hiyo tena,
What the hell?
Yes.
niulize sasa kama naweza handle 5.
Mwanamke ako 5 years plus ni yeye anakuweka.
Sasa nimeelewa.
Sasa wewe ile wewe kazi yako ni, yes, kazi yako ni umeme.
Yes. Aya, tuendelee. Breakdown for sasa nimeelewa kenye unasema. Haya.
Transformer iko tu kwa mlango.
Chongi ngi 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 ngi.
Transformer iko tu kwa mlango.
Haya. Huyo huyo.
Hapo ni umewekwa. Haya, ule wa age mates mmewekana.
Haya, twende. Huyu Edgman bas, mna share bills.
Huyo wa chini umemweka.
Sasa umemweka. Haya, kale wale wengine tuko hapa.
Yeah, exactly. Una survive. Si ndio? Hao wengine ni wale wengine tu ni dunda, tulewe tupate pale kile, eh.
Ya dunda nini? Ah, no wonder.
Yeah.
Yeah.
So say, how many women do you have in your life?
Me.
Currently si bado tuko 2 years old. But I'm still testing waters. I'm still young.
Hey.
Na test waters.
Huyu ni millennials Gen Z.
But tuko na, hebu acha ni confirm. Unajua unapataga hi hi. Oh, hello, ngoja ni.
And yeah, as a DJ, of course.
One. Babe umesahau. Ah, nimesahau nini? Ah, huyu hapana. Hawa amenitoa online.
Umesahau nini?
Amenitoa online.
So do you usually have one night stands
One night stands, na depend.
from the club?
Well, no.
But no, kwani ule mwenye alikwambia you test, what happens?
Kuchipo magial names.
That's a one night stand.
No, si nilitest tu. Naweza enda kwa BNB, hiyo si one night stand. One night stand lazima ikuwe kwangu.
What the hell?
Kwa BNB hiyo umepitia.
Hiyo ni kama umepitia hapo unaenda, inatoka Sanford, umechukua tu chipo. Ukakula. Then kuna ile chips umebeba ukaenda ukakula home.
Chips funga.
Guys, can we go back to DJing? Because to me, hey, damn. So men are naturally polygamous
Yes. Na
That.
that's the general rule, inafaa kuwa hivyo.
Nafaa kuwa hivyo. Angalia from back days, siku za Noah.
in today's world.
No, that's it.
Wacha today's world.
Hizi zingine chini mnafanya inakuwa too much. Tuna overcomplicate. Yes. Na even women like it. Wanawake wenyewe wanapenda.
They love competition.
Yeah, they like. Wewe mwenyewe ukiona like niko na mademu wengi sasa unanichase.
Unakuwa like, hey, that's the thing.
Exactly. Mimi ndio saa target. Kila mshale tu ni pale. Wanataka kujua ni nini wako nayo.
Kweli, Mint, what do
Wote
No, yeah,
you nini?
wanapangia line.
at this point, I think maybe I'm not a woman because I don't understand. I would prefer having a man who only has me because I do the same.
You're being selfish.
Okay.
So I don't believe in just being faithful to one partner.
Like no.
Okay, clearly you don't. I don't know why I'm even asking that question.
Our grandparents were not faithful.
You're not your grandparents.
No, damu ni hiyo hiyo, damu ni ile ile.
And your grandparent used to have, your grandparent was rich. He used to have so much money, so much land.
Damu ni ile ile. Damu ni ile ile.
He could afford to cater to those women.
Damu ni ile ile. Do you know how many people here outside have even more than 5 women outside?
Munjure, I don't think... But most of them are not open about it.
Exactly. Unofficial, unofficial.
Most of them are not open about it.
And that's very bad.
Mine, yeah, mine inafaa kuwa
They should be open about it.
What the hell?
official.
Yes, they should be open about it.
Nakwambia huku leo.
Mine is official. Mi nasema kwanza wanapangana. You saw nani akiintroduce the wives?
Neo.
Yeah, not even new. Huyo wa Kenya alikuwa nani introduce the wives?
Neo.
Akasema niko na Maraga. Is it not No, the MP for Nyaribari.
Ni Maraga.
Oh, I know that guy.
Yes, he said that he has 7 wives.
Huyu ni wa
Aliintroduce watoto nini? Watoto 16 the other day.
I know him. From Kisii, yeah?
Magara, is this Magara? Maraga?
Magara.
No.
Yeah.
He's from Kisii though, yeah?
Exactly. So mi I'm a proud polygamist na kwanza mimi anaitwa Jonasis.
So nataka kusema nini?
Jonasis kwanza namtafuta kwanza nitam DM. Mwambie bro, si tuweke kwa WhatsApp group. Click akuja hapa Kenya kuja tour.
Akuje tu nini huku tu.
Excuse me, so what are you doing at the moment career-wise, apart from being a polygamist?
Women
Because clearly it's a full-time job.
So currently tunafanya inaitwaje? Tunafanya tour.
Yeah.
Piano tour. Hata Munjure is among the MCs that we're working with.
Yeah.
Okay.
Kuna super host anaitwa Rocky. Pia huyu ni one of us.
The Bomet one was fire, bro.
Sasa huyu huyo ni fire. Yani huyu kwanza mimi nikimweka tu kwa gig, mimi niko sorted yani. Najua cash do yangu imeingia vizuri.
Yeah.
Okay.
Unajua because and then pia kitu watu wanasahau, lazima kuwe na mtu kama host mpoa. As me as a DJ, I can go up into maybe a club ama to a promoter nimwambie, hey guys, by the way, this night nitacheza, yes, but I would like huyu ndiye akuwe host for that night because najua mess this night atania do ya nini.
Oh.
Then pia naweza hata bargain do yake ni make sure, hey, with Rocky namwambia anatoka place fulani and all that, there's accommodation, kuna transport, hivyo kama ni flight. Kuna wale ma big boys kama kina Rocky wakikuja Nairobi ni flight, akienda somewhere Kisumu ni flight, unaona. So una make sure accommodation, flight and all that, then unaambia. So of that niko sure kutakuwa na sales. Na sales pia mimi nitaongezewa.
You get a cut from that.
Exactly. So that's how it usually works.
Okay.
So it's a win-win.
Okay.
MC, DJs, host, inakuwa hivyo. Na pia unakuwa na madem wale
Nini challenge?
This is what I didn't want us to get into.
Na, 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 na.
hauwezi enda tu uti ume dry dry, unaenda na madem fiti pembeni
Hauwezi ruka, lazima ikue.
Kwani wewe
kama
Let me ask you.
hauna self-control?
No, no, let me ask you,
You
self control where?
Minty.
just have to be a generator all the time.
No,
Okay, wait.
You can't even fuel.
but everyone, mtu yote ako kwa club ni is a sinner.
Goja, wacha kabla usiende huko.
Si wote tumeenda pale kutenda dhambi.
Ona. How do unafikiria tapataje do unafikiria watamikaje sales kama hakuna wasichana? Tuanzie hapo.
But you don't have to fuck them though.
There's no.
Hatuko on that side of fucking. Amesema tu wasichana.
A person who says a man should have 5 and above women, you
Yes.
Goja, toka kwa hiyo.
can't tell me out of the 5, akienda kwa club apate madem kama watatu, he won't go home with one of them.
Sasa hata haya. Haya, haya.
Tunaweza enda home, si anaenda tu labda no, si labda kwao.
And they're not going to pick a story. Or she's not going to ask him, can you teach me how to be a DJ?
You kweli how many times how many times how many times can go home with a woman anaota mkula?
No, kwao inaweza kuwa labda anaweza, no, anaweza kuwa labda amekosa,
Ah, Missy G, I'm not a man, I can't relate.
And then
anaweza kosa Uber.
Munju, you.
Anaweza kosa Uber. Mati zinaweza kuwa bado hazijafungua, si ndio?
Skill dem.
Unamwambia enda tu home, urest.
Mint.
Ati Matt, pardon, ati amekosa Uber?
Inaweza kuwa amekosa Uber, then labda saa ingine mati ya kwenda mtaa yake bado
Ehe.
Haiko.
hazijaanza kupiga rudi, unamwambia tu wacha kesho ende urest tu home kwangu, and then tomorrow And
Sudam drop. Mi si ati typically ukiona mtu ameenda na mtu kwa nyumba ati anaenda kumkula.
Wait, wait, wait. So you'd actually a stranger, a babe from the club, a
Hey!
No, not a stranger, a fine looking lady.
stranger. Who's a stranger?
You just don't look. No, a fine looking lady is not a stranger.
Kwani wewe
That's a goddess. That's a goddess. Ay, hey, fine looking baby.
Ebu mfinyie tu ndu ndu ndu.
Eti fine looking baby ni stranger.
ati stranger aje?
Ay, ay, ay. Huyo ni goddess.
Kitu attractive.
Ay.
Kitu attractive.
Guys,
Eh.
Hey, utahitaji stranger ati umjui? Kwani unataka kuenda mtu unamjua?
Eh?
and involve me.
Eh.
Eh, fine looking babe. Huwezi sema dem fine looking ni stranger.
Ooh, you're very boring in a club.
I know you. Mimi nikikumeet, I know you.
I'm very boring. That's why I don't go to the club, Munju.
Can never even
But wait, wait.
If I
I can never want to see you.
Munju, where did you meet me?
Me hata siwezi taka kukuona.
meet you, I already know you.
Exactly. Was I boring? Oh, you were so interested.
I met you in a club.
In a club. Yes.
True, true.
Wewe.
Yeah. You know.
If I meet you in a club and you are fine, I already know you.
You know.
And we have known each other for like the last 5 years.
No, it's because you talk to uliniongelesha na English.
Yes, so hivyo ndo mimi nakuongelesha, nakwambia hi.
Najua hujazoea.
Ni juu uliniongelesha wapi?
Yes, nakwambia hi.
I know you're not used to that.
You look nice.
Akademo nako hilo. Wafikia Kayole kule watu wanaongea English.
Yes, and na kwa mademu wote mimi naona giza, wewe tu nimeona mwangaza. I'm here.
So she's asking ati umeenda na msichana hujui nyumbani.
Akasema ni goddess, that's not a stranger.
A fine looking baby is there.
Yes.
Huyo ni colleague.
So unafaa kuenda na mtu unajua nyumbani.
You shouldn't go with a stranger home. Period.
Nani afaa kwenda na stranger?
Wewe udem haya.
Hakuna stranger baki stranger, stranger danger.
Sawa.
Hakuna.
Sawa, back to my point. So the reason why wale mademu wako pale kwa meza, wako pale kwa club ni kuattract pesa.
Okay, true. I don't disagree.
Sawa? Si ndio? So ametaja kuwa na host mzuri, kuwa na MC na kuwa na madem.
Yes.
So the more the money, yeah.
The more babes there are, the more money that comes in.
Yes.
Alikuwa anamaanisha hivyo.
Okay, fine, I get it.
So but the thing vinasema tu lazima again wale wase out there unafaa kuwa una take care of yourself, unaona kama you have to, because at the end of the day inategemea.
Yeah. Sema tu condom. Sema tu tunafaa kubeba condom.
But now the issue, once you go raw, no coming back. Basi inakuwaga hivyo.
Yeah. Yeah. That's an advice. Mi kweli ueleweki anasema. Hebu simplify tu juu sasa haelewi.
Anyway, guys, continue. I understand. I do understand.
Okay.
No, ni vile nasema, unaona kama watu wanaongeaga Sheng, ukishazoea kuongea Sheng hauwezi ongea tena Kiswahili fiti,
I have a question, actually.
hauwezi ongea Kiswahili fiti umezoea Sheng.
I have a question.
Yes.
Let's say, hypothetically speaking, you would want to get married one day. Hypothetically. I know you don't want to, but hypothetically.
Ah, yeah. Yes, thank you.
So, would you...
Thank
There's a babe who has a body count of 2, and there's a babe who has a body count of 12.
Yes. Yes.
Mint.
Who would you pick? Excuse me, chill. I already know the answer. You don't mind.
What's mine?
Who would you pick?
You don't
Mimi na kwa kila organization wanaulizaga experience. In every organization ukiendaga, the first thing, experience yako ni ya miaka ngapi? Ah, leta experience kwa meza. Ah, siwezi fundisha wewe unajua vile kufundisha mtu dogi ni ngumu.
Man.
Unaanzia wapi? Ah, yeah. As in, hadi anafaa jue after 2 minutes inafaa kwa tuna change stingo. I've been there.
Kwa hivyo lazima kuwe experience.
Hey, experience, I swear.
Again, again, Minty.
So you prefer a promiscuous woman?
No, experienced woman.
Damn.
Yes.
Yes. How much the experience?
Hiyo kitu ni noma. Yeah, exactly. Hata okay, let's be honest.
Experience, yeah.
But unajua huwezi fundishana. Kuna vitu huwezi fundisha mtu.
Minty anataka ati afunzwe,
Kuna vitu huwezi fundisha. Kuna vitu huwezi fundisha mtu. Anafaa jue like after one after anafaa jue after 30 seconds tuna change stingo.
read books, watch yes, tata. Balcony, tatata.
Eh.
Kitchen, you see.
Okay, guys. DJ, please. Let's continue. Because now it feels like we're topic yetu ni sex education.
No, but again, vile alikuwa sema.
But it's something should be talked to.
And but
Hiyo inafaa kuwa inaongelelewa.
Munju, I feel like you guys are just misleading people.
No, hiyo kitu inafaa inaongelelewa na kitu inafaa kuwa outside.
no, but again wanasema like honestly watu wengi watasema like, I go for lower body count. First you can't tell. First you can't tell.
Thank you. Thank you. Mint.
Huwezi, hakuna kitu na measure body count usema like it's one, hiyo ama ni two, you can't tell.
Mint, angalia kamera. Angalia kamera. Yes. You can't tell.
Na in today's society, honestly speaking, mademu wengi wanaanza kuchezea 10 plus body count.
Thank you. Mint camera.
What is your body count? You as a man, I'm sure it's over 60.
Yeah, ni poa, lakini as long as
Is there any problem?
Ni poa aje?
sio ni experience.
Is there any problem? The experience matters.
You guys,
Hiyo ndio na bring to the table.
Let me tell you, eh?
from my understanding,
Okay.
Yes.
there can There can only be so many positions since we're talking about experience.
Yes.
It doesn't mean, okay, you've already experienced like 10 people, fine. You already know what you're supposed to do. It doesn't mean that ukifika 60 you have more experience.
No, you don't know. We
No experience.
Because y'all are doing the same thing.
nikusimamishe archives, nikusimamishe archives uone wasichana wanapita hapo.
No, every day, every day, every day.
Every day.
Every day what?
Every day una learn. It's a learning curve. Ni life. Una learn.
Wow.
Every day is a learning curve.
Guys, I'm so sorry. I didn't know this is who we brought to the podcast.
Yes. Every day.
Well, we were supposed to be talking about DJing career, but clearly you guys are being misled and Munju
Every day. No.
No, they're
is supporting him.
If this, yeah, I'm not misled.
not being misled. This is education. Even we are educating
I'm being honest.
But that is being promiscuous.
them.
No, but the thing, no, my question is, you can't tell if a lady has a lowest body count. If has a body, you can't tell.
You can't, true. Because people lie also.
Exactly.
You, yeah.
In a normal situation, the current world, dem anaanza kupiga na 10 body counts.
So you don't mind.
Sababu the first three zinakuwa ni za, so now you know that. Let's be real.
Kamera.
Let's be real. The first three ni appetizer. The first three, no.
Leo amepatikana.
Anyway, would you advise someone to become a DJ?
Leo amepatikana.
Tell us about that. I'm interested.
Fine. Yeah, if it makes you happy, if it puts food on the table,
You interested to become a DJ? Unasikia?
I'm interested in the topic.
it's well and good. If it puts food on the table, it's okay.
Unasikia?
But usikuje huku kama unataka nini, no.
The lifestyle.
Yeah, if no, the lifestyle is great.
Usiende kama unataka kuwa kama yeye.
Ah, no.
Yeah, just go for passion.
Mi sitaki mtu akuwe kama mimi.
We ni mbaya.
Yeah, mi si mbaya, ni venye tu hivi ndo watu wako, ni venye watu wengi wataki kusema hizi vitu.
Thank you, thank you.
But ukweli.
Yeah, ni vitu zina happen.
Yes. We saizi, unajua saizi kama mi nikiangalia simu yangu hivi, natafuta the next dem naweza gonga. I swear. Aya, we simu yako saizi, dude anaangalia the next venye anaweza kukugonga. Hakuna kitu ingine.
Hautasema ati una DMs.
I don't.
Hakuna mtu amesema no, yeah.
The moment I start dating someone, I cancel everyone else who's ever had an interest in me.
Yes. No, yes, that's okay, but my point is
I can show you
That's okay.
no, my point is
literally.
Toa.
Wait, I have evidence.
how the hey, hi,
Toa.
I'm not just speaking out of...
hey, ho, hey.
Ni he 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 he.
The hi, hey, ho, they all
Wait, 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 wait.
Umeblock new namba zote.
want to hit.
Relationship.
Ship.
Committed. Here.
Kweli mpaka
I'm in a very committed relationship, bro.
No, the point, yeah, fine.
Blocked.
umeblock naye.
Watu wananikatia tu.
Au mtu akikukatia una block?
Yeah.
Haya, nionyeshe ingine. Hiyo ni moja.
Because I'm not a cheater.
Hiyo ni
No,
I have several, Munju.
moja. Haya, tuendelee.
I can show you on Instagram.
no, ako poa. Hajapata point yangu. My point is, any dude ambaye like, anakutext, they want to hit.
Ah, wacha tuhesabie, ndio hii kamera. Hesabu mint hesabu.
Munju, I can give you my phone.
Ndio hii kamera, hesabu tuone.
No,
They're a couple, trust you me.
How many?
there's okay.
I want you to, wait, look at this.
Hiyo ni AI.
That's how serious it is.
You see what I'm saying?
Hiyo that's AI.
My point is, wale the men that are hitting you now on WhatsApp ama ni DM on Instagram, they all want to hit.
So you're saying all men are like that. Do you believe there are faithful men out there?
Yeah, they are.
Aiwa.
Oh, period. That's all I wanted to know.
But hao ni macoward.
Hakuna. Oh, so unataka kujitetea na wako.
But hao ni macoward.
Unataka kujitetea na wako. Ati ni ako faithful. Msichana.
You can't relate because you've never been in a committed relationship, Munju. You've always been a hoe. You will always be a hoe, which is fine.
Walai. Hey, because all of us are Jonasis.
And not
Yes.
Everybody has a Jonasi in him or her.
everyone. There are good men out there, and I believe so,
Oh, ati you believe so, you
Yeah, they are good men. But
who are faithful.
baby girl. Oh, baby.
but good men finish last.
It's fine. At the end of the day, lazima kila mtu akam.
Mama, acha kujipea hopes.
Just leave me alone, guys. Mnani piss off. Can we just talk about being a
Acha kujipea hopes.
Yes.
DJ?
Ati chali yako ako faithful.
Yeah.
Chali yako ako faithful wapi?
What is
Cute.
the most amount of money you've gotten out of DJing?
Mostly it varies. Kuna zile event tunafanya unaweza lipwa around. I'll be honest, mi sitaki ni exaggerate kwenye too much.
Okay. Yeah.
But kuna zile gig unaweza pata hivi it's a corporate event, unaweza lipwa around 300 Gs.
Corporate. Yeah.
Ina depend. But sasa hiyo utakuja but hiyo unaweza kuja na
Damn, that's good money.
Corporate world though.
package if it's a corporate event, unaona. So hizo corporate utazipata often. Maybe unaweza pata basically unapata in the hizi makampani kubwa kubwa, it's either
And their parties.
The once in a while.
Safaricom, but then yeah, once in a while.
Okay.
But hizi tu gigs za kawaida, za kawaida ina range within 50 to 100.
And in a club?
Hapo tu ndio budget ina.
And for how long do you guys usually play?
3.
3 hours.
Within a 4 hours, 4, 4, yeah.
3, 4. Depending on the mood, the vibe.
4 hours. Yeah, five. Kama mko DJs wawili, you can do two each, but inakuwa around 4 hours.
Sabotaging.
Inakuwa tu.
Mambo ya sabotaging.
Kuna mtu atakuja hapa aseme, "Oh, sijui nalipoga."
Kunaendagaje hapo na
No. Hiyo ni kwa tu unfair.
Plus unaweza kuwa unachoma ingine.
So ushaikuwa kwa situation ya double bookings?
Double booking za nini as a DJ?
Unapata kumbe club ilikuita na bado imeita DJ mwingine. So situation kama hizo mnyi mfanyaje?
Hizo no, kama mko professional enough, most definitely kama una deal na the right clubs and all that, hawezi fanya maybe kitu kaa hiyo because hao wenyewe ni professionals.
You'll
Okay.
Unaona? Already kama umesema, for example, ungefaa uende a gig on Saturday, right?
Yeah.
Then a club imekubook sahi, huwezi cancel. Useme like, ah, juu kuna ingine.
Ah, but hapa hebu niambie, by the way, hata nilikuwa niulize. Unaona saa huyu alikuwa amecall, amecall Monday.
Yes.
Akasema nakupea gig Sato.
Sato, yes.
Sawa? Then akuongea Tuesday mwingine amecall, amekupea.
Yes.
Anataka tu hiyo Sato na ametoa hadi poster. So should you just na ule mwingine sasa, what do you do?
No, but so no, huyo umeda ameconfirm hadi ametoa poster, so huyo amesha kubook.
Ukiwa kwa scenario kama hizo.
The other nako amekubook.
Yeah.
Alikuwa
Okay.
But alikuwa amecommunicate.
ameinquire. The other one ali-inquire tu.
Na alikuwa ametupa deposit.
No, kama hiyo already alikuwa amereserve.
So unaenda hiyo, unaacha hiyo ingine tena.
No, unaenda kule msako alisha reserve that day kwa sababu already amekupa deposit. But kama ule ako ameinquire tu, amesema unapatikana nini, then kama ako amekubook.
Juu ni challenge nimeona iko na wasee wengi. Ah, kwanza hawa wenye wana nini?
No, sana sana mostly nini upcoming DJs wako selfish, unaona.
Yeah. Anataka zote at the same time.
Greedy, huwezi manage. Sasa vitu zimechange. You just be professional, make sure una deliver. Another thing watu wasisahau, you must deliver kwa job.
Yes.
Kila mtu analipwa job fulani. Unajua pia si usahau, unadhani as much as unafaa kuentertain watu, unafaa kuwa una push sales. So hawa watu pia wasikunywe sana.
Oh, sales.
Even play music itself, kuna ile the experience. Unafaa ujue like sasa sifai nichezea watu wa mapiano.
Hebu niambie, hebu by the way niambie, mnajuagaje by the way?
Oh.
Sasa sifai nicheze house.
Oh yeah, watu
Vans, hebu nieleze.
Watu wataboeka ama it's too much energy.
wataboeka waende. Yeah. Yeah.
Unajua, as a DJ.
Mnajuagaje ku nini crowd hiyo design?
No, that comes with the experience.
Ni experience ama experience?
Yes. That's comes.
Juu kuna DJ
Ndio maana unafaa kuwa na mentorship. Na mentorship ni unafaa unapitia watu ambao wamekuraise, wewe unajua like unaenda unasikia how they do play, una like, oh, at
Oh, mentorship.
You understand why they do what they do.
such an hour this is what is usually being played. Oh, and then unaangalia hivi, kama club imejaa na madem, unacheza mziki za madem.
Zenye mademu atarelate.
Umesikia madem.
Na ukicheza mziki za madem, unacheza mziki zinasifu madem.
Madem pia,
Hiyo kitu unajua madem wanapenda mziki zao.
Dungi hiyo kitu, dungi hiyo kitu, dungi hiyo kitu.
If you know what I mean. Watapenda Doja Cat, the Cardi B's, so una make sure like unacheza whatever it keep.
Ehe.
Sababu this is the thing. Dem akiboeka ataenda hata kama kuna mtu wake.
Hizo ni sales, hizo ni sales zinaenda.
Ata influence.
Hizo sales.
Ata influence. So make sure yeye anabaki. So ukicheza hata kitu the guys don't like, but madem wako hizo watajua, ah, babe, hapa inabamba, so itabidi
Let's stay.
Wanaume wataki kujua.
let's maintain. So that how it is.
Okay.
Bora dem.
Na hiyo ni experience.
Yeah.
Have you had instances where like you do a gig and then they refuse to pay your balance?
Yeah, hizo zina happen.
So how do you guys don't sign contracts beforehand?
No, okay, unaona wanasema like hizi experience before ufike hiyo point. And then okay, hatujafika hiyo point ya the contract inakuwa to the core.
Okay. Oh yeah.
Una yes, bado unajua kuna ile unasema ni ubeshte. Unaona.
Juu siku hizi naonaga most
As friends, sababu most of these promoters ni friends of ours.
Yeah.
ni friends.
Maybe it's someone that used to be a DJ ama alikuwa ni manager club hivyo tu.
Yeah.
So by the time anakuambia, see, unapata like it's not him that paying, but yeye ndiye alikubook. It's not the club paying you.
Okay.
So atakwambia, "Eh, bado ndio haijaingia." Inaweza chukua even a month or two.
Or even they don't pay.
Yeah, zingine they don't pay, like then you just get used to it.
Yeah, that's crazy.
Mimi siwezi enda show yake tena. But sasa but yeah, hiyo best and the thing ndio iko ina work saa hizi.
But that's how
Juu right now I don't see people booking at
Yeah, connections. The people you know.
kuna the gentleman's agreement. Niaje, day fulani uko free? Yes. Utanilipisha how much? This amount.
Sawa, come.
Kuja.
Then come. Tusije juu unamjua uko like, ah, see, yeah, so and so, so and so, alicheza over there at just the complaint.
Ndo inatoka siku fulani.
Then ukienda hata kuna zingine worse, unajua watu wajui. Saa ingine hata kuna ile unaweza kucheza unatolewa kwa decks as a DJ.
Oh, why?
Wow.
Yes, those are the things that usually
For real?
Why? Why?
happen as DJ. See, you are boring.
You're boring.
Oh,
Yes, if someone comes and I feel like you feel watu wana complain.
Ushaikuwa kwa hiyo scenario?
Yes, see, ukianza wewe unatolewa kwa decks.
Ushaipata ukianza, yeah.
damn.
Those has happened. Unaambiwa like, hey, bosi amesema,
Zi, haiwezi.
wacha resident aendelee.
Oh shit.
Utalipwa, unaambiwa usijali, unaambiwa ati imetosha tu utalipwa.
Oh, utalipwa. But it's disheartening.
But now, but then, yeah, when you absorb the whole thing, you consume, then uko like, no, One plus one si two.
Doesn't add up.
Ni kweli mi nishaiona MC alitolewa kwa stage.
Yeah, they usually do that.
Damn.
A lot usually happen.
Ilibidi
No.
wapigie simu MC mwingine akuje.
Yeah, that's usually happen. They usually happen. So unapigiwa simu, unaambiwa like, so unaamshwa, unaambiwa, uko wapi?
Alijua ili happen mbele ya hiyo club na hiyo club is my family.
Nikwambia niko place, au just pass by. Kuja tu.
Okay, sawa, ili happen hivi. Huyo MC alipanda stage. Na mwana alikuwa amelewa. Crowd imejaa. Banao vile anaongelesha wasee, vibe haiko, haiko, haiko.
But I think that's understandable. Because wewe umekuja umelewa how get like you're not getting the vibe of the people. It's understandable if they'd want you to go.
Alitolewa stage. That was so embarrassing. Nilimhurumia.
Yeah, inakuwa embarrassing sana.
Nilimhurumia.
But as a DJ nakwambia ni hizo ni vitu za kawaida. Just like maybe a driver utafika mahali unakosa accident.
You get used to it eventually.
Either, yes, hizo ni line of duty. So hizo ni vitu ziko.
Okay.
Ufai kuwa embarrassed, you dust yourself up, you put in work.
And you do better next time.
Exactly. So that's how it is.
Kuna zile tukaratasi ma DJ mnaleteago hapo. Tutakuwa tumeandikwa nini tu tukaratasi?
Si kuna no, si ni request.
See request, see request.
Si mtu anaweza ambiwa, ni aje, unapata kuna vitu mingi tu inaweza kuwa.
Najua ni request. What else? Thank you.
Namba, unaweza pewa namba, exactly. Yeah, hivyo tu.
Kitu gani shaandikwa crazy sana ukapewa ukasema, hey, hii la hapana.
Mtu alisema nini? No, but hii ilikuwa wild sana. Kuna jamaa alikuwa ameona msee fulani anaongeleza demu yake, akaambia sema huyu jamaa kisa nitampiga risasi.
Damn.
Akasema the guy on sijui blah blah.
We.
I looked at it and ama saa ingine unapata gari yako, ama kunapata kuna mtu akona anafanya kitu fulani kwa gari.
Uto tu risiti.
Unaona amechukua dem ameweza kujinga kwa gari, so you're told to announce it, man.
Yeah. Or you need, you announce it.
Yes, so you know, no, anaweza kuja seme security guys, anaweza kuja seme announce that.
Ameandikisha hapo.
So you announce.
No, you don't.
No, we can't
Unakuwa pro,
Oh, I
announce. We can't
unakuwa pro.
was wondering.
announce.
Unakuwa pro, unacheza tu chini.
Za tu chini,
Hizo vitu zina happen kwa clubs.
Eh.
vitu zi the club is space, the space club ni deadly sana.
First ukishajua huko ni Sodom and Gomorrah, then uko at peace.
Na there's a lot. So you know what you expect, you know what goes on.
Yeah, you know exactly.
So unajua tu
Hakuna mse anaenda hapa akiwa sane. See, we are all insane.
they're all insane.
Yeah, we both of us are insane. Watu wanaenda club. Does liquor make someone sane?
So watu kama mechi. No.
No, it doesn't.
Exactly.
Basi kuna wenye waendagi na wakunywi, kuna wenye wanaendaga na wakunywi.
No. So we are all insane. Yes, and then
See, you don't drink.
No, but the moment you're in the environment of crazy
yes, so what?
But you go there but you don't drink.
people, the energy there affects you,
Me exactly. Ni energy,
The energy,
even if you're not drinking.
ni spirit,
Yeah.
the spirit.
exactly.
Kwa hivyo umeamini ile story yangu, ule mtu alionekana kwa club alidedi.
Yeah, I also had that one.
Ati kuna jamaa ule ukaifuatilia?
Yeah.
Ulisikia hiyo Vans?
Yeah. No.
There's a lady anasema alienda club. Aliona huyu jamaa akashindwa. Huyu jamaa si alikufa 4 years ago.
But ako hapo.
But ako club.
Anaona kwa club.
It's like seme kwa counter pale, si ndio? Jamaa anakunywa. Si unajua kuna wale usimamo kunywa hapo.
Yeah, yes, yeah.
So dem club ni kubwa.
Yes.
Ametoka huko. Amekuja akaangalia nini?
Counter.
Akaangalia counter.
Yes.
Kuangalia counter akaona huyo jamaa, kumbe ni best yake, alikuwa anamjua but alikufa.
4 years ago.
So kushuka kuja hayuko.
Are you amoni?
Kuuliza akaambia huyu jamaa ukamigi kamigi.
Yeah, this is a regular here.
Oh, ati huyu ni
Really?
Anakujanga.
regular huku.
Serious.
I've heard such stories, by the way.
A lot of stories
Si Mombasa?
No.
no, ilikuwa huko hadi
Unajua Mombasa ndio si jini, si tulishaenda siku moja tukapata nini? Paka imevaa nini dress.
Wait, what?
Yeah.
mpaka amevaa dress.
Na vitu za kawaida, hizo vitu za kawaida, paka imevaa dress.
Lakini umeona vitu mingi.
So but tukaenda gig, so me and my friends tukaona paka imevaa dress, nikaambia boy, bro, kitu kinifanyikia, hii ndio kitu nimeona, so mcommunicate. But nothing happened.
Anyway.
I don't think so. So inakuwaje bro?
Nikasema tu hii hapana hii.
Ndio imevaa dress. I swear.
Sawa, fatigue. Nasikia kuna nini ya fatigue inasumbua creatives hapa nje. Like wana overwork.
Yes.
Creatives sana sana, either wanafanya content, either ni DJs, hype man.
Yes.
So hiyo how do you handle it?
No, unasema it's just to, the body can just handle as much as it can.
Okay. Uchovu.
Ikifika mahali place ita shut down. So lazima ujue limit ya
Pace yourself.
Yako, ya body yako.
body yako. Kama mliona the other day boxing, mliona ile vurugu. Wale waliona, yeah, walidhani, you see.
The guys who took a break and started contemplating if they want to continue or not.
So with them walidhani body ni ile, then
Body ndio nini?
Yeah.
kuna limit ya how much the body can take. So maybe as a creative unafojua, okay, within maybe say na work on Thursday to Sundays. Jipatie the 3 days rest.
Rest.
Okay.
Ama hata 2 days. Just sleep, unaona, rest saa zingine even just sleeping ni the best inakuwa ni hivyo, just rest.
Kuna boy wangu mwingine alipass.
Alafu hii pesa itoshagi, na hii pesa pia itoshi.
Alikuwa donda. Alikuwa donda. Huyu jamaa halali. Na ina affect, naona ina affect huku, naicheki ina affect creatives wengi sana.
Ni wengi, yes, it's too much.
Hata we Munju unaona inaku affect.
So I think
Rest.
hapa mi nalala.
You know Munju kuna siku alikuja hapa ameshtuka, he got a call ati ameitwa UMC mazishi. Was it MC?
Ukwenda kwa mazishi?
Literally. Ati tunakutaka kesho Lang'ata.
Ilikuwa kali hiyo.
Did you go?
Na dingo. Sasa nilienda kutaenda kuambia watu nini kwa
Oh. Ungeanzaje? Wagwan, it's Chris Brown.
Yes, eti
yeah. Yo maze Umorio.
marehemu amekufa lakini ako na mahaga.
Ah, please, guys.
Sasa ameaga.
By the way, umenikumbusha.
Oh, yeah, okay.
Oh, ameaga.
Shit, I'm a bit slow. That's cool.
Kali, ni kali.
Anyway,
Hiyo ni title yetu hiyo. Marehemu amekufa na kona haga. Ameaga.
lakini alikuwa na maaga.
Ameaga.
Wacha tumwage kwa heri.
Tumwage kwa heri. Yes, unaona amepata hiyo the
Munju.
Umeanza. Umeanza.
Woman influence.
Umeanza. Hapana, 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 mimi sija kuinfluence.
So okay, how was it anyway by the end? Endelea.
He didn't go.
Sikwenda.
Hukwenda. Why? Si ni do?
I'll panic.
Ah, ah.
No, but mbona mnaogopaga watu wamekufa?
Ado aliuliza, nilimuuliza bei, hakuongea.
Mbona mnaogopa watu wamekufa?
Siwezi ogopa mtu amekufa.
I think they thought you're gonna do it for free.
Yes.
Utahurumia 'cause ni mazishi.
Juu ni best yangu.
Yeah.
Ah, ni best yako, mbona ukwenda?
It.
Sasa Odem alipass.
Atakulaani. Best yako atakulaani. Haya.
Ah ah. Odem alipass alikuwa ni anti yake. Unaona, na tulikuwa pamoja kwa mabeste.
Yes.
Hizo hizo wakati za nini?
Way, way back.
Alikuwa ex wako.
Za
Oh, I'm asking. You know, with you, you can never know. I'm just confirming.
kuna ex wangu ashaikufa. Amkufi.
Kai.
Unataka wakufe?
Okay, sawa. Haya. I'm your host of the day, Hyman Munjura, mkipenda MC James, the keys to the ladies, mkipenda Chris Brown wa Nairobi. And remember, imekuwa the Grit on Grit podcast where unfiltered chatters never matter. Alongside.
Before we go, let me thank DJ Vans for coming through. We've had such a great time, as much as nime disagree so much, but thank you so much.
Yes, sir.
We'll definitely invite you soon.
Yeah, playing.
I've been your girl, Minty, the coolest chick on the block. Make sure you like, subscribe, share, click the notification bell so that anytime we post, you guys can be notified. Bye.
Yeah, and for this video, mkumbuke Mint anabokwa club, msimuite. Thank you.
Thank you, because I don't go to the clubs.
RCM Podcast, we are outside.
Anakunywa chai.